Kuhusiana na pendekezo la kurejesha viboko shuleni. Hii ni baada ya mawaziri George Magoha na mwenzake Fred Matiang'i wote wakipendekeza viboko kama suluhu kwa visa vya watoto kuchoma shule mara kwa mara. Ni taarifa ambayo imeandaliwa na mwanahabari wetu Calvin Kodalo.
Kulingana na muungano wa shule za kibinafsi, kwa sasa hakuna uhakika kuwa kurejeshwa kwa viboko kutatatua visa vya mara kwa mara ambavyo vimeendelea kuripotiwa katika shule za humu nchini. Vingi vya visa vinavyoripotiwa ni mikasa ya moto, huku utovu wa nidhamu wa wanafunzi ukisemekana kuwa sababu kuu ya visa kama hivyo. Maoni hayo ya viongozi wa shule za kibinafsi yanatokea baada ya baadhi ya maafisa wa serikali wakiongozwa na mawaziri Fred Matiang'i wa usalama wa nchini na George Magoha wa elimu kutaka sheria zibadilishwe ili kurejesha viboko. Kwa mujibu wa Magoha, wanafunzi wanapaswa kuchapwa wakiwa shuleni na hata nyumbani ili kuhakikisha nidhamu baina yao na pia kama suluhisho kwa mikasa mbalimbali shuleni.
The walking back in the legal framework is on the basis of the so-called human rights. Which human rights is there when you want to ban your colleagues in the halls? And that conversation will involve as to whether we still need boarding schools or not.
We need to have a conversation on parenting in our country and discipline in our schools. Na tusiwachie mambo hii kwa serikali eti government, government. Hapana, it's work that we need to do. We have buried our heads in the sand for too long, especially from the point of view of parenting. If you want to know the challenges that we have with parenting in this country, talk to school principals. In fact, I believe that other than those of us in the security sector, the school principals are some of the people who have the toughest jobs in this.
Viongozi wa shule za kibinafsi nao wametoa wito kwa wazazi kutoa mwongozo mwema kwa watoto wao ili wawe na nidhamu. Mapendekeza.